Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi. Tusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Uwe pamoja nasi tunapojadili na kuchunguza hizi kweli za milele. Tunaomba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili zikaweze kabisa kabisa kukaa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la 461 lenye kichwa kinachosema Mlima wa Nyumba ya Bwana au Mlima Sayuni. Nimeshawahi kuelezea Sayuni ni mahali ambapo hakuna dhambi. Waibrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 24 anasema kwamba bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Neema neema ilikalie. Zekaria 4 mstari wa 7. Waumini wote katika Mungu wa kweli na aliye hai, wale wanaoheshimu sheria ya milele ya Mungu na kukumbuka sabato ya siku ya saba ili kuitunza kitakatifu, wanapaswa kukusanyika kwenye jukwaa la milele la ukweli. Yaani jengo lote lililoungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Ninyi nanyi mnajengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho. Waefeso 2 mstari wa 21 na wa 22. Sasa tunainua bendera kwa mataifa yote. Ni nani aliye upande wa Bwana? Yeyote aliye jasiri na shujaa, yeyote atakayesimama imara kwa ajili ya ukweli huu wote ambao sasa umefunuliwa, simama chini ya bendera. Isaya 18 mstari wa 3 anasema, enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani, Angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Mlima Sayuni, huu ndio ujumbe wa mwisho, ujumbe wa vita na harusi. Matokeo haya mwisho, ukamilifu wa mgogoro wa muda mrefu na mabishano kati ya ukweli na uongo, kati ya Kristo na Shetani, tangu ulipoanzishwa mbinguni kwa uongo kuhusu serikali ya Mungu. Kiini cha ujumbe ni ufunuo wa moyo wa Mungu. Wale wanaofikiria matokeo ya kuharakisha au kuzuia Injili huifikiria katika uhusiano kuhusu wao wenyewe na ulimwengu. Wachache hufikiria uhusiano wao na Mungu. Wachache hufikiria mateso ambayo dhambi imemsababishia muumba wetu. Mbingu yote iliteseka katika uchungu wa Kristo, lakini mateso hayo hayakuanza au kuishia na udhihirisho wake katika ubinadamu. Msalaba ni ufunuo kwa hisia zetu hafifu za maumivu ambayo tangu mwanzo wake dhambi imeleta moyoni mwa Mungu. Kila kupotoka kutoka kwenye haki, kila tendo la ukatili, kila kushindwa kwa ubinadamu kufikia lengo lake humletea huzuni. Ulimwengu wetu ni nyumba kubwa ya kuuguza, mandhari ya huzuni ambayo hatuthubutu kuruhusu hata mawazo yetu kufikiria. Kama tungegundua jinsi ilivyo, mzigo ungekuwa wa kutisha sana, na bado Mungu anahisi yote. Ili kuharibu dhambi na matokeo yake, alimtoa mpendwa wake aliye bora zaidi, na ameiweka katika uwezo wetu kupitia ushirikiano naye ili kuleta mandhari hii ya mateso hadi mwisho. Injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo mwisho utakapokuja. Mathayo 24:14. Na Marko 16:15 anasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni amri ya Kristo kwa wafuasi wake. Sio kwamba wote wameitwa kuwa wahudumu au wamisionari kwa maana ya kawaida ya neno hilo, lakini wote wanaweza kuwa watendakazi pamoja naye katika kutoa habari njema kwa wanadamu wenzao. Kwa wote, wakubwa kwa wadogo, waliosoma au wasiojua, wazee kwa vijana, amri hiyo imetolewa. Unaweza kupata hiyo katika Education ukurasa wa 263 aya ya kwanza hadi 264 aya ya kwanza. Katika nukuu iliyotangulia kutoka kwenye kitabu cha dada Ellen G. White, yani cha Education, kunapatikana jumla na kiini cha jumbe hizi tunazowasilisha sasa. Tunaamini kwamba jumbe hizi zimefafanuliwa wazi kwenye mbao mbili za amri 10 kulingana na amri aliyopewa. Mungu anataka tufanye uamuzi kwamba tuko tayari kurudi nyumbani. Tunasoma kwamba ni watu wachache wa Mungu wanaofikiria kuhusu uhusiano wa Injili na Mungu, na wachache hufikiria mateso ambayo dhambi imemsababishia muumba wetu. Katika jumbe hizi Bwana wetu anatufunulia mateso makubwa ambayo uungu bado unapata daima na kafara za milele ambazo kila mshirika wa uungu amefanya ili kudhihirisha upendo wao mkubwa kwetu na kuvuta mioyo yetu milele. Lakini ufunuo wa kushangaza zaidi ni kwamba ameweka katika uwezo wetu kupitia ushirikiano naye ili kukomesha mandhari hii ya mateso. Je, hatupaswi basi kuwa na bidii kubwa kufanya chochote ambacho Mungu anataka kutoka kwetu ili tuweze kushirikiana naye kusudi mateso haya yote na dhambi duniani zikome milele, na kwamba Yesu aweze kututakasa sisi, mioyo yetu na patakatifu pa mbinguni, kisha arudi kutuchukua kwake ili aweze kutuwasilisha mbele za Baba katika ufalme wa mbinguni kwa furaha kuu. Fursa yetu kubwa ya kumheshimu Mungu kwa kujitolea kwetu, imani na huduma.
Kuona ushindi mkuu wa ukweli wa Mungu duniani ndicho manabii wengi na watu wema wametamani kuona, wala hawajakiona. Unaweza ukasoma hiyo katika Mathayo 13 mstari wa 17. Nyakati hizi tunazoishi ambapo watu wa Mungu hatimaye watashika nguvu zake ili kumaliza kazi yake duniani, ndicho Mungu amesema kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tangu mwanzo wa ulimwengu. Matendo 3:21. Yetu ni fursa tukufu. Wakati tunda likishazaa, mara hutia mundu, kwa sababu mavuno yamefika. Kristo anangoja kwa shauku kubwa kwa ajili ya udhihirisho wake katika kanisa lake. Wakati tabia ya Kristo itakapozalishwa kikamilifu ndani ya watu wake, ndipo atakapokuja kuwadai kama wake. Christ is Object Lessons, ukurasa wa 69 aya ya kwanza. Wakati tutakapopokea utimilifu wa mvua za masika za Roho wa Kristo, tutakuwa ndani ya Kristo, na ndipo Yesu atakapomiliki kile yeye Baba na Roho, au tungesema Pepo Mtakatifu, Holy Ghost, walimwaga mbinguni pote ili kupokea malimbuko ya ubinadamu uliokamilika. Lakini malimbuko haya ya kwanza yataonekana duniani huku dhambi ikitawala bado. Binadamu uliokamilika kukombolewa ni zawadi ya Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 9 anasema, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kula ya urithi wake. Yeremia 51:19 anasema, na Israeli ni kabila ya urithi wake. Wimbo Ulio Bora 6 mstari wa 3 anasema, mimi ni wake mpendwa wangu, naye ni wangu. Harusi ya mwana kondoo kwa bi harusi wake mpendwa. Kwa kupokea roho ya Yesu mwenyewe, nafsi ya uzima wake ambayo alitoa kama kafara isiyo na kikomo ili tuunganishwe naye, tunafanywa kuwa washirika wa tabia ya uungu. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 4. Mungu anaita muungano huu na Kristo harusi. Tunaingia katika agano la ndoa na Kristo. Mfano wa vazi la harusi unafungulia somo la matokeo ya juu zaidi. Kwa ndoa au harusi inawakilishwa muungano wa ubinadamu pamoja na uungu. Ndiyo hiyo nasema incarnation. Vazi la harusi huwakilisha tabia ambayo wote lazima wawe nayo ambao watahesabiwa kuwa wanastahili kwa ajili ya harusi. Christ is Object Lessons ukurasa wa 307 aya ya kwanza. Ujumbe wetu wa Injili ni kuwaita wote kwenye harusi ili tumpokee Yesu mioyoni mwetu, na ametupatia nafsi yake ya uungu wa tabia yake. Ametupatia nafsi yake au roho wake au uungu wa tabia yake. Hiyo inapatikana katika Selected Messages Volume 1 kurasa 249 aya ya 3. Tabia ya Mungu ina usawa kamili wa sifa za kiasili za kimungu za haki na neema. Mungu anapendekeza kwetu tuungane naye katika vifungo vya karibu vya harusi takatifu mbinguni. Mungu amekuwa akimtafuta bi harusi kwa ajili yetu, kumwita bi harusi huyu kutoka duniani, kutoka katika bahari ya ubinadamu. Ndilo kusudi lote Mungu aliliinua kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la SDA limeanzishwa kwa ajili ya kutoa mwaliko wa harusi, japokuwa sasa hivi wamelima mbuga, lakini kusudi la Mungu kuanzisha kanisa ilikuwa ni kutoa mwaliko wa nini? Wa bi harusi. Kanisa letu lilianza kama mchakato, likiwa na nguvu za Mungu, likiwaita wengine kwenye ndoa au harusi ya mwana kondoo. Waasisi wetu wa SDA walitoa kilio cha usiku wa manane katika nguvu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu akisema, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Early Writings ukurasa wa 238 aya ya kwanza. Huu bado ni ujumbe wetu.
Hizi ndizo habari njema tunazopaswa kutangaza kwa ulimwengu wote kabla ya mwisho kuja. Tunapaswa kumwalika yeyote atakayekuja kwenye harusi inayofanyika tunaposimama karibu na bwana harusi wetu wa mbinguni na kukaribia upande wa damu inayotiririka ya mwana wa Mungu, yaani katika patakatifu mno pa patakatifu pa mbinguni. Kabla ya Yesu kufunga kazi yake katika patakatifu mno, atakuwa amefanya upatanisho kwa ajili ya watu wake na kufuta dhambi zao. Raia wa ufalme watakuwa wamekamilishwa. Harusi ya mwana kondoo itaanza, na ufalme na ukuu wa ufalme chini ya mbingu yote utapewa Yesu na warithi wa wokovu, na Yesu atatawala kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Early Writings ukurasa wa 280 aya ya kwanza. Ellen G. White katika kitabu chake The Great Controversy anaelezea jinsi wafuasi wa Mungu wanavyopaswa kukutana na Yesu katika patakatifu mno ili kuolewa naye huko. Wale waliokuwa tayari waliingia pamoja naye kwenye harusi na mlango ukafungwa. Hawakupaswa kuwepo ana kwa ana kwenye harusi, kwani inafanyika mbinguni wakati ambapo wapo duniani. Wafuasi wa Kristo wanapaswa kumngojea Bwana wao atakaporudi kutoka kwenye harusi. Luka 12 mstari wa 36. Lakini wanapaswa kuelewa kazi yake na kumfuata kwa imani anapoingia mbele za Mungu. Ni katika maana hii kwamba wanasemekana kuingia kwenye harusi. Katika mfano huo ni wale waliokuwa na mafuta kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao walioingia kwenye harusi. Wale ambao wakiwa na ujuzi wa ukweli kutoka kwenye maandiko walikuwa na pia roho na neema ya Mungu, na kwa imani walimfuata kwenye kazi yake katika patakatifu pa juu. Na wote ambao kupitia ushuhuda wa maandiko wanakubali kweli zile zile, wakimfuata Kristo kwa imani anapoingia mbele za Mungu kufanya kazi ya mwisho ya upatanishi na kwa kufungwa kwake kupokea ufalme wake. Yaani hawa wote wanawakilishwa kama wanaoingia kwenye harusi. The Great Controversy kurasa 427 aya ya kwanza na ya pili. Mungu anathibitisha uaminifu wa watu wake kwa kutuma kweli za kupima, yani testing messages, testing truths. Yani ndio maana unaposikia kwamba uungu, kafara, unaweza ukasema mbona haupo? Tayari hizo zinaitwa testing messages, kweli za kupima, kama ilivyoonyeshwa katika nukuu ya The Great Controversy hapo juu. Kwa hivyo, hebu tufikirie kwa unyenyekevu kwamba Mungu atatumia kweli za kupima ili kufunua wale wanaosikia sauti ya mchungaji mwema na kumfuata popote aendapo. Mungu amefanya hivi tena na tena. Ikiwa tunatamani kuwa katika kundi la mwisho la watu watakaomheshimu Mungu katika ulimwengu huu mwovu wa sasa, lazima tujue kwamba Yesu atatutumia ujumbe ambao utakuwa mgumu kutangaza, kama vile Nuhu alivyohubiri kuhusu mvua inayokuja ambayo watu hawakuwahi kama kuiona. Utakuwa ujumbe wa ujasiri kama vile manabii walivyoamuliwa kutangaza kwamba Mungu angeharibu hekalu huko Yerusalemu, ambalo wakati huo lilikuwa kitovu cha ibada ya Yehova duniani kwa sababu ya kutotubu kwa watu wake. Mvua itanyesha wakati ilikuwa haijawahi kunyesha. Mungu ataliharibu hekalu katika Yerusalemu wakati walijua kwamba hapa ndiyo kitovu cha Mungu, ndipo anapokaa. Ujumbe huo utakuwa changamoto kwa mawazo ya kawaida ya kimaandiko, kama vile mitume walivyowahubiria Wayahudi kwamba huduma za hekalu ambazo Mungu mwenyewe alikuwa ameamuru sasa hazikuwa na maana, na kwamba njia mpya na iliyo hai ilikuwa imefunguliwa na Yesu Kristo ambaye alikuwa amekufa lakini alifufuliwa kutoka kwa wafu na kupaa mbinguni.
Ujumbe huo hakika utakuwa na matatizo kwa akili za kisasa, kama vile waasisi wetu wa SDA walivyojitokeza kwa ujasiri kutangaza ujumbe wa wakati maalum wa kurudi kwa Yesu Kristo katika ulimwengu wetu. Hii imekuwa njia ya Mungu kila wakati katika kushughulika na watu wake. Anawatenganisha wale ambao ni wanafunzi wake wa kweli na waumini kwa ukweli wa kupima, testing messages. Mathayo 3:12 anasema, ambaye pepeto lake liko mkononi mwake, naye atasafisha kabisa sakafu yake na kukusanya ngano yake ghalani. Kwa maneno ya kweli, makapi yalikuwa yakitenganishwa kutoka kwenye ngano, kwa sababu walikuwa binafsi sana na wenye kujiona kuwa waadilifu kupokea karipio, wakipenda sana ulimwengu baada ya kukubali maisha ya unyenyekevu. Wengi walimwacha Yesu. Wengi bado wanafanya jambo lile lile. Nafsi hujaribiwa leo kama walivyokuwa wale wanafunzi katika sinagogi huko Kapernaumu. Ukweli unapoletwa moyoni, wanaona kwamba maisha yao hayapatani na mapenzi ya Mungu. Wanaona hitaji la mabadiliko kamili ndani yao, lakini hawako tayari kuchukua kazi ya kujikana. Kwa hivyo wanakasirika dhambi zao zinapogunduliwa. Wanaondoka wakiwa wamechukizwa. Hata wanafunzi walimwacha Yesu wakinung'unika, hili ni neno gumu, ni nani awezaye kulisikia? The Desire of Ages, ukurasa 392 aya ya 2. Katika roho ya unabii imetabiriwa kwamba Mungu atatuma tena ujumbe wa kupima ili kuwatenganisha wale watakaopokea mvua za masika. Ujumbe wa Mungu anasema jumbe nyingi za kushitua zitatolewa na watu walioteuliwa na Mungu, jumbe zenye tabia ya kuwaonya watu na kuwaamsha. Na ingawa baadhi watakerwa na onyo na kuongozwa kupinga nuru na ushindi, tunapaswa kuona kutokana na hili kwamba tunatoa ujumbe wa kupima kwa wakati huu. Jumbe zitatolewa nje ya utaratibu wa kawaida. Testimonies for the Church, Volume 9, kurasa 137, aya ya kwanza na ya pili. Katikati ya vilio vinavyochanganya, tazama Kristo yuko hapa, Kristo yuko pale, utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Ni ukweli, si mawazo ya kubuni unaofaa. Ukweli wa milele wa neno utasimama huru kutokana na makosa yote ya kushawishi na tafsiri za umizimu, huru kutokana na picha zote za kubuni na za kuvutia. Madanganyifu yatashawishiwa kwa umakini kwa watu wa Mungu, lakini ukweli ni lazima usimame ukiwa umevaa mavazi yake mazuri na safi. Neno lenye thamani katika ushawishi wake mtakatifu wa kuinua halipasi kushushwa hadhi hadi kiwango cha mambo ya kawaida ya desturi. Daima linapaswa kubaki bila kunajisiwa na udanganyifu ambao shetani anajaribu kuwadanganya yumkini hata wateule. Review and Herald, Oktoba 13, 1904, aya ya 6. Wale wanaobeba ujumbe maalum wa ukweli wa Mungu kwa uaminifu watakabiliwa na kutoaminika na mateso makali, lakini watafanya kazi peke yao, kwani mbingu yote imeahidi kuwasaidia waaminifu kushinda katika Kristo na kudhihirisha harufu ya maarifa yake kupitia sisi kila mahali. Wakorinto wa pili 2:14. Ili kufanya hivi, watu wa Mungu lazima wajue upendo wa Kristo upitao maarifa, mpate kujazwa na utimilifu wote wa Mungu. Waefeso 3:19. Hii ni kufuata mfano wa Yesu aliyotuachia alipotembea duniani, kumfuata yeye kama wanafunzi wake wa kweli, kuendeleza ukweli wake wa kupima.
Anasema, nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuizuia midomo yangu. E Bwana, unajua. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu. Nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Zaburi ya 40 mstari wa 9 na wa 10. Yesu atawazawadia vizuri zaidi uaminifu kwake. Yohana 13 mstari wa 15 na 17 anasema, kwa maana nimewapa kielelezo ili mtende kama mimi nilivyowatendea. Mkiyajua haya, heri ninyi mkiyatenda. Na zawadi ni kubwa na hazipimiki. Ufunuo 3:21 na 22 anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Watu walio na uwezo wa kumaliza pambano kuu. Mungu ameweka katika uwezo wetu kupitia ushirikiano naye kuleta mandhari hii ya mateso mwisho. Tunataka sasa kujifunza jinsi itakavyokuwa tukufu na bado jinsi itakavyokuwa kubwa na ya kutisha kutimiza kusudi la Mungu kwetu katika siku hizi za mwisho. Kutoka 34 mstari wa 10 anasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Jeshi kubwa mno. Watu wa Mungu wa siku za mwisho wakiwa malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo, walioneshwa katika maono yaliyotolewa kwa Ellen G. White kuwa wamevikwa silaha kuanzia vichwa vyao hadi miguuni mwao. Walitembea kwa mpangilio mzuri kama kundi la askari. Watu waaminifu wa Mungu wa siku za mwisho wanafananishwa na kundi la wanajeshi au jeshi kubwa lililotumwa kushinda vita vya kiroho. Katika maono ya nabii ya bonde la mifupa mikavu yaliyoandikwa katika Ezekieli sura ya 37, tazama kile Mungu anasema kwamba atawafanyia watu wake. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafungua makaburi yenu, enyi watu wangu, na kuwatoa kutoka makaburini mwenu, na kuweka roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Mara tu Mungu anapomwaga roho wake juu ya watu wake, ndipo nabii anaelezea kama jeshi kubwa sana. Ezekieli 37 mstari wa 10 na 13 na 14. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Katika vita hivi vya kiroho, kutangaza ukweli kutawaka kama nini? Moto. Usipopigwa watu wanachukia, hata kufukuza kanisani. Anasema siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kama moto kati ya kuni na kama mwenge wa moto katika mganda, nao watateketeza watu wote wanaozunguka pande zote, upande wa kuume na upande wa kushoto. Na Yerusalemu utakaliwa tena mahali pake, hata Yerusalemu. Siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao siku hiyo atakuwa kama Daudi, na nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Zekaria 12 mstari wa 6 na wa 8. Isaya 30 mstari wa 27 anasema, tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali, likiwaka kwa hasira yake, na mzigo wake ni mzito. Midomo yake imejaa ghadhabu, na ulimi wake kama moto ulao.
Yeremia 23:29 anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande? Yeremia 5 mstari wa 14 anasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama, maneno yangu yamo kinywani mwako, moto na watu hawa ni kuni, nao utawameza. Isaya 5 mstari wa 24 anasema, kwa hiyo kama moto ulavyo makapi na mwali wa moto ulavyo makapi, ndivyo mzizi wao utakavyooza na ua lao litapeperusha kama mavumbi, kwa sababu wameitupa sheria ya Bwana wa majeshi na kulidharau neno la Mtakatifu wa Israeli. Isaya 5 mstari wa 24. Katika vita vya kiroho vya Mungu, wale wanaotangaza ukweli ni silaha zake za vita. Yaani, ukiwa unatangaza ukweli, we ni silaha ya Mungu ya nini? Ya vita. Asema huku tukitangaza upendo wa ajabu wa Yesu na injili ya damu yake inaweza kuokoa roho zetu kutokana na uchafuzi wa dhambi. Katika kufanya kazi hii, tutakuwa kama waangamizaji wa ufalme wa Shetani hapa duniani ambao umejengwa juu ya uongo. Katika kutangaza ukweli wa Mungu uliotumwa kutoka mbinguni, tutatumiwa kama jeshi la Mungu, silaha zake za vita, tukitangaza na mara hiyo hiyo kuharakisha kuanguka kabisa kwa Babeli. Isaya 41 mstari wa 14 hadi wa 16 anasema, usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako, ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia, chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, na wewe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Isaya 13 mstari wa 2 hadi wa 5 na wa 11 na wa 12 anasema, haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera. Mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu waliowekwa wakifu kwangu, naam, nimewaita watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu, watu wangu wenye kutakabari. Kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita, watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande wa mwisho wa mbingu. Naam, Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi yote. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaiangusha chini majivuno ya walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Yeremia 50 mstari wa 14 na wa 15, wa 45 na wa 46 anasema, jipangeni juu ya Babeli pande zote, ninyi nyote mpindao upinde, mpigeni, msiuzuie hata mshale mmoja, kwa maana amemtenda Bwana dhambi. Mpigieni kelele pande zote, amejitoa, maboma yake yameanguka, kuta zake zimebomolewa. Kwa maana ni kisasi cha Bwana, mlipizeni kisasi kama yeye alivyotenda, mtendeni yeye. Basi lisikieni shauri la Bwana alilolifanya juu ya Babeli na makusudi yake aliyoyakusudia juu ya nchi ya Wakalidayo. Hakika watawaburura, naam, wadogo wa kundi. Hakika malisho yao yatafadhaika kwa ajili yao. Kwa mshindo wa kutwaliwa Babeli, nchi yatetemeka, Na kilio chake chasikiwa katika mataifa. Yeremia 51 mstari wa 14 na wa 19 hadi wa 23 anasema, na Israeli ni kabila ya urithi. Anasema kwamba Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake akisema, hakika nitakujaza watu kama nzige, nao watapiga kelele juu yako. Na Israeli ni kabila ya urithi wake, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunjavunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitamvunjavunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitawavunjavunja maliwali na maakida. Kwa hiyo wewe ukishajitolea kwa Mungu ni silaha ya Mungu ya kutandika waovu. Ujumbe wa kweli unaoiangamiza Babeli. Tuangalie Isaya 50 mstari wa kwanza na wa pili anaposema, neno hili ndilo alilosema Bwana katika habari za Babeli na katika habari za Wakaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii. Tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera. Hubirini, msifiche, msifiche, semeni, Babeli umetwaliwa. Beli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Zekaria mstari wa 12 aya ya 3 anasema, huu ndio ujumbe tunaotangaza wakati huu katika kuwakamilisha watu kupitia Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, na kwa kutangaza kupitia vyombo vya udongo ujumbe maalum wa ukweli wa kweli unaofaa kwa wakati huu. Yesu Bwana Mungu wa majeshi atapiga sanamu ya Babeli na kuiharibu. Ndipo Zekaria 12:3 anasema, tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, ingawa mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Watu wa Mungu wanakuwa patakatifu pa Mungu duniani, mahali ambapo ukweli hutolewa. Yaani watu wa Mungu kuwa patakatifu hapa duniani maana yake ni Sayuni, dhambi haimo ndani yao. Wakati tunapojengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni, na jengo lililounganishwa pamoja hukua na kuwa hekalu takatifu katika Bwana, tunajengwa pamoja kuwa makao ya Mungu kwa njia ya Roho. Waefeso 2:20 hadi 22. Kisha tunapopokea nuru na mafuta ya neema kutoka kwa Yesu, tunapaswa kutoa hazina hizi nyingi za mbinguni kwa ulimwengu wenye giza uliotekwa na Shetani. Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Katika siku hizi za mwisho, Mungu ameamuru kwamba watu wake wajazwe neema yake na kuwa mlima wa nyumba ya Bwana, yaani mlima Sayuni, mahali patakatifu pake na makao yake, manake dhambi haikai ndani yao. Neema ya Yesu ya uponyaji hutolewa ulimwenguni kupitia watu wake. Mjumbe wa Mungu anasema ni ya ajabu kazi ambayo Bwana anakusudia kuitimiza kupitia kanisa lake ili jina lake litukuzwe. Picha ya kazi hii imetolewa katika maono ya Ezekieli ya mto wa uponyaji. Maji haya yanatoka na itakuwa kila kitu kilicho hai kiendacho popote itakapofika mito kitaishi.
Kwa sababu maji yao yanatoka katika patakatifu. Ezekiel 47 mstari wa 8 hadi wa 12. Acts of the Apostles ukurasa wa 13 aya ya kwanza. Mwambie Sayuni, ninyi ni watu wangu. Isaya 51 mstari wa 16. Kutoka mstari wa 15 mstari wa 17 anasema, utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, katika mahali pale ulipojifanyia, e Bwana, ili upakae, pale patakatifu ulipopaweka imara, Bwana, kwa mikono yako. Mungu yuko tayari kufunua mlima Sayuni, mahali pa patakatifu pake ambapo anakaa waziwazi kwa ulimwengu. Yesu anataka kumwonesha bi harusi wake watu wake waaminifu na wanaoamini ambao watakamilishwa kwa kupokea mvua za masika hata watakapokuwa bado katika ulimwengu huu mwovu wa dhambi. Bi harusi wa Kristo, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo, ni watakatifu walio hai ambao, mnasikia jamani, ni watakatifu walio hai ambao kabla ya kufungwa kwa rehema watakuwa wameandaa mioyoni mwao mahali pa Mungu pa kukaa ndani yake. Yaani Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, ndani yako. Huo ndio inaitwa nini? Mlima Mtakatifu. Napata, hebu tusome Ezekieli 37 mstari wa 27 ambapo anasema, na mataifa watajua kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Ezekieli 37 mstari wa 27. Yaani hawa hasa watakatifu 144,000 hawa wanaoitwa Sayuni, wana graduate hapa hapa duniani, wanaanza kuwa watakatifu. Kwa hiyo Yesu anapokuja wanabadilishwa tu. Zaburi 74 mstari wa 2 anasema, ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, huu mlima Sayuni ulioufanya maskani yako. Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Hiyo ni katika nini? Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema kwamba siku hiyo, na hii inatoka katika kitabu cha nini? Isaya 31 mstari Isaya 4 mstari wa pili hadi wa 6. Anasema siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake, kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa stara. Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hali, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Isaya 31 mstari wa 4 hadi wa 6 anasema, maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Mwelekeeni yeye mliye mwasi sana. Watu wa Mungu wanamwakilisha Yesu kwa kufanywa nyumba ya Bwana duniani.
Chemchemi ya ukweli. Katika siku za mwisho, mlima Sayuni ni watu wa Mungu, malimbuko ya wanaomfuata Yesu popote aendapo. Itakuwa kwamba watu hawa watakuwa watu pekee duniani walio na ukweli, kwani watajazwa na Roho wa kweli. Imetabiriwa kwamba kwao wenye moyo safi watatafuta kusikia maneno ya Mungu na pia kujiunga na Bwana na kuokolewa. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba lakini itakuwa katika siku hizi, siku za mwisho, ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Mika sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na Isaya 52 mstari wa kwanza anasema, amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Ufunuo wa utukufu wake mwenyewe katika watu wake. Anasema ufunuo wa utukufu wake mwenyewe katika umbo la ubinadamu utaleta mbingu karibu sana na wanadamu, kiasi kwamba uzuri unaopamba hekalu la ndani utaonekana katika kila roho ambayo Mwokozi anakaa ndani yake. Watu watavutiwa na utukufu wa Kristo anayedumu. Na katika mikondo ya sifa na shukrani kutoka kwenye roho nyingi zilizovutwa kwa Mungu, utukufu utarudi kwa mtoaji mkuu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa kwanza. Kwa wale wanaotoka kwenda kumlaki bwana harusi, ujumbe huu umetolewa. Kama wewe hutoki, huwezi kupata ujumbe huu. Wakati ulimwengu wote umezama gizani, kutakuwa na nuru katika kila makao ya watakatifu. Watashika nuru ya kwanza ya kuonekana kwake kwa mara ya pili. Nuru isiyo na uchafu itang'aa kutoka kwenye utukufu wake, na Kristo mkombozi atastaajabishwa na wote waliomtumikia. Kwa wafuasi wake waaminifu, Kristo amekuwa rafiki wa kila siku na rafiki wa karibu. Wameishi kwa mawasiliano ya karibu katika ushirika wa mara kwa mara na Mungu. Juu yao utukufu wa Bwana umewazukia. Ndani yao nuru ya ujuzi wa utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo imeakisiwa. Wameandaliwa kwa ushirika wa mbinguni, kwa maana wana mbingu mioyoni mwao. Christ's Object Lessons, ukurasa 420 aya ya pili na ya tatu. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri. Ndio wito wateule wa Mungu kwa kupokea kwetu ukweli uliotuma kutoka mbinguni. Wale ambao watapokea zawadi isiyo na kipimo na heshima ya kumtukuza Mungu katika ulimwengu huu wa dhambi kwa kufanywa wakamilifu wakiwa bado katika mwili wa wanadamu wenye dhambi, wanachimbwa kutoka ulimwenguni na kuchaguliwa kwa ajili ya kupokea kwetu ukweli wa kupima. Ellen G. White anatangaza waziwazi katika roho ya unabii, mawe yaliyo katika hekalu takatifu la Mungu hayajakusanywa kutoka kwenye milima ya Yudea, bali yamekusanywa kutoka kwa mataifa, jamaa na lugha na watu. Sio nyenzo zisizo na uhai ambazo lazima zitayarishwe kwa nyundo na patasi, bali mawe yaliyo hai ambayo hutoa nuru. Mpasuaji mkuu wa ukweli amewatoa kutoka kwenye machimbo ya ulimwengu na kuwaweka chini ya mkono wa mjenzi mkuu. Bwana wa hekalu naye anawang'arisha katika karakana yake ambayo ni ulimwengu huu, kusudi kingo zote mbaya na zilizopinda ziondolewe na zifungwe Kwenye nyundo na kung'olewa na kupambwa kwa ukweli wa Mungu, zikiwa zimeng'arishwa na kusafishwa, tayari kujaza nafasi yao katika hekalu la kiroho la Mungu, ili waweze kukuza hekalu takatifu kwa ajili ya Mungu. The Upward Look, ukurasa wa 373 aya ya 3. Bango la ukweli likiwaangazia watu wote ili kusimama upande wa Bwana. Bwana ameamuru kwamba bango liinuliwe kama bendera kwa mataifa yote ili wajue wapi pa kumtafuta Bwana, na pia kama kiwango kwa wale watakaojiunga na jeshi la Bwana la siku za mwisho, kusudi wajue jinsi ya kutangaza kuwa wameamua kusimama upande wa Bwana. Kiwango kimeinuliwa kama bendera kutangaza tabia ya jeshi linalotembea chini yake. Mfano wa hili umerekodiwa katika Hesabu kuhusu jinsi migawanyiko ya watu wa vita kwa makabila 12 ya Israeli ilivyoamuliwa kupanga majeshi yao chini ya viwango. Hesabu 2 mstari wa 3 anasema, upande wa mashariki kwa kuelekea mawio ya jua ndio wale wa beramu ya marago ya Yuda kwa majeshi yao. Na Hesabu mstari wa 10 aya ya 14 anasema, mahali pa mbele ilisafiri beramu ya marago ya wana wa Yuda kwa majeshi yao. Imetabiriwa kwenye maandiko kwamba katika siku za mwisho Bwana atainua bendera au kiwango ambacho pia kinaitwa bango ili kuwakusanya watu wake chini ya kiwango chake cha haki, ambacho wakati huo huo kitatangaza mwisho wa utawala wa Babeli duniani. Wakati utakapofika ambapo majeshi ya Mungu aliye hai yatachukua uwanja. Manuscript Releases Volume 19 ukurasa 160 aya ya kwanza. Kutakuwa na sauti kubwa mbinguni zikisema, falme za dunia zimekuwa falme za Bwana wetu na za Kristo wake, naye atatawala milele na milele. Ufunuo 11 mstari wa 15. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamfuata, na mahali pake pa kupumzikia patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili, ili ajipatie watu wake watakaosalia, naye atawatwekea mataifa bendera, atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka ncha nne za dunia. Isaya 11 mstari wa 10 hadi wa 12. Na Yeremia 52 anasema, tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutoka bendera, hubirini msifiche, semeni, Babeli umetwaliwa, Beli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Na Isaya 13 mstari wa 2, wa 4 na wa 5 anasema, haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera, kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita, watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande wa mwisho wa mbingu. Naam, Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi yote. Tembea chini ya bendera ya Kristo ambaye ni kweli. Habakuki 2:2 na 3 anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Biblia inatabiri kwamba njozi iliyofunuliwa kwa Habakuki, iliyofanywa wazi juu ya vibao au mbao mbili za mawe kwa ajili ya wakati wa mwisho, haitasema uongo, kwa sababu ina asili ya mbinguni na inatangaza ukweli wa mbinguni. Njozi ni ya kafara isiyo na kikomo ya Kristo.
Napofundisha incarnation, kafara ya mbinguni, watu wanarukaruka, sijui kama watu utajua huu ukweli. Iliyowekwa wazi juu ya vibao inakuwa kiwango cha ukweli. Yaani sheria inaandikwa wapi? Moyoni. Tabia ya Kristo iliyo katika njozi ya Habakuki, tazama na uishi. Sasa tunainua njozi ya Bwana ambayo ilifunuliwa kwa Habakuki, iliyo wazi juu ya vibao viwili vya amri 10 kama bendera kwa mataifa yote, kama vile Musa alivyomuinua nyoka kama kiwango. Neno la Kiebrania kwa nguzo pia kutafsiriwa kama kiwango au bendera katika sehemu zingine kwenye Biblia. Kwa hiyo sasa tunainua njozi na kiwango cha Kristo ili wote wanaotaka waweze kumsaidia Bwana dhidi ya adui, na kwa kutazama tabia yake iliyo ndani ya njozi wote waweze kutazama na kuishi. Ufunuo wa moyo wa Mungu. Katika ujumbe huu Mungu anafunua moyo wake. Yesu amemimina moyo wake kwa kutupatia sisi Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, na kwa kumwaga damu ya sadaka yake kamilifu isiyo na doa katika ubinadamu. Sasa katika siku hii ya upatanisho isiyo ya kawaida, Yesu anatafuta kuwafanya watu wawe wakamilifu kwa huduma ya Roho wake Mtakatifu, kwa damu yake na kupitia uzima huu kutoa maarifa ambayo yanaonyeshwa katika njozi iliyowekwa wazi juu ya vibao. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawahesabia wengi haki. Sasa tunainua njozi ya Habakuki ya ubavu wa Kristo uliochomwa, ambamo inaonyeshwa damu yake takatifu na maji yakitoka ubavuni mwake, na ambayo pia yanaonyesha miale angavu ikitoka ubavuni mwake, na hapo ndipo nguvu zake zinafichwa, ambayo iliamuliwa iwe wazi juu ya mbao mbili za amri 10, ambayo njozi hiyo inatabiri kusema katika wakati wa mwisho. Kwa kutii maagizo yaliyotolewa katika maandiko, tumewekwa wazi juu ya mbao mbili za sheria ambazo mbingu iliweka picha ya tabia kamilifu ya Mungu ya haki na rehema ikidhihirishwa. Mungu amefunua ukweli huu wa kupima. Tunapaswa kutazama kwa imani, kutazama sura ya Kristo na kubadilishwa kuwa mfano ule ule au tabia hata kwa Roho wa Bwana. Ujumbe wetu kwa wakati huu ni tazama na uishi, behold and live. Ujumbe huo hautabebwa sana na hoja, bali na kusadikishwa kwa kina na Roho wa Mungu. Hoja zimewasilishwa, mbegu imepandwa na sasa itachipuka na kuzaa matunda. Licha ya mawakala walioungana dhidi ya ukweli, idadi kubwa inachukua msimamo wao upande wa Bwana. The Great Controversy, kurasa 612 aya ya 2. Kwa wakati huu tunatoa wito wa wazi kwa watu wote wa dunia. Kubali na kutangaza ukweli huu kwa kuinua bendera ya njozi ya Habakuki kwa mataifa yote. Tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutuweka bendera. Hubirini, msifiche, semeni. Yeremia 52, Yeremia 52. Ni nani aliye upande wa Bwana? Na Habakuki 3:4 anasema, yeyote aliye jasiri na shujaa, yeyote atakayesimama imara kwa ajili ya ukweli huu wote ambao sasa hivi umefunuliwa. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake. Ndio maana tunahubiri ujumbe wa kafara, damu ya Kristo, Roho wake Mtakatifu, uzima wake, na kuponda ponda sanamu ya Utatu Mtakatifu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganywa utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu.
Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na papasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha vingine viwili, Mbingu zilishuka chini sehemu ya kwanza na Mbingu zilishuka chini sehemu ya pili. Cha kwanza kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na cha pili kinaelezea uungu, kurasa 700 700, 21,000. Pambano Kuu 12,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato 16,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo na nukuu, na huku Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ya shilingi na ya dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo jingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, na kuomba Baba na nakusihi, kila anayesikiliza huo ujumbe, hebu umuite na umvute ili akapate kuwa mmoja wa Sayuni, watu ambao watakoma kuacha dhambi na kukubali kuwa patakatifu pa Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.